E bana, leo twende tukaitazame moja kati ya movie kali kabisa za mwaka huu hapa 2024, inaitwa The Idea of You. Ndani yuko Anne Hathaway ambaye ni mhusika mkuu, amecheza kama Solène ambaye yeye ni mmiliki wa jumba la sanaa huko Los Angeles, na huyu ameachika na mume wake. Kadri siku za kusherehekea miaka yake 40 zinavyokaribia, Solène anapanga safari ya kupiga kambi ya peke yake, yani tunaita solo camping trip. Wakati mume wake wa zamani Daniel anapanga kuwapeleka binti yao wa kike Izzy ambaye ni mtoto wake yeye pamoja na Solène pamoja na marafiki zake kwenye tamasha la Coachella. Hata hivyo, Daniel analazimika kuahirisha safari hiyo hapo kwa sababu za kikazi, na Solène anakubali japo kwa shingo upande kuachana na mpango wa kambi yake ya solo camping trip ili kuwasindikiza hao vijana kwenye tamasha la Coachella. Sasa Daniel ambaye ni ex-husband wa Solène alikuwa amepanga kundi la vijana hao hapo kukutana na bendi ya muziki kutokea Uingereza inaitwa August Moon, moja kati ya bendi maarufu kabisa, na hii tunaita meet and greet, si ndio eh? Kwenye tamasha hilo hapo la Coachella. Wakati akisubiri kwenye eneo la VIP, Solène anaingia katika chumba ambacho anafikiri ni choo, lakini anajikuta kwenye trailer la Hayes Campbell, mmoja kati ya wanachama wa August Moon, msanii maarufu kabisa. Wanajikuta akifurahia mazungumzo pale, na Solène anagundua kwamba ametofautiana miaka mingi sana, miaka kama 16 amemzidi Hayes, kitu ambacho kinasababisha zile attractions kutokuzikubali kwa haraka, ama anakuwa uncomfortable na kufanya mvuto wao kuwa mgumu sana kwake kuukubali. Baadaye wakati wa performance ya August Moon, Hayes anaonekana kubadilisha ratiba ya band na anaamua kumdedicate wimbo moja kwa moja akiuimba live pale kwenye stage, anamdedicate Solène. So kwenye birthday ya Solène anajikuta akikatishwa tamaa na wanaume wa rika lake. Baada ya tamasha, Hayes anatokea bila kutarajiwa kwenye jumba la sanaa pale la Solène akijidai kwamba ana nia ya kununua baadhi ya bidhaa za kisanaa. So baada ya kununua zile piece of arts kwenye jumba hilo hapo, Solène anampeleka kwenye studio ya rafiki yake ambapo wanajadili pia life and arts, maisha na vitu vingine pia vya kisanaa. Wakiwa nyumbani kwa Solène kwa chakula cha mchana, yeye anamwelekeza Hayes kuhusu hali yake ya kutokujiamini baada ya mume wake wa zamani kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwanamke mwingine. Hayes naye anafunguka kuhusiana na hamu yake ya kuchukuliwa kwa uzito kama mwanamuziki. Stori zinaendelea na hatimaye wana kiss, lakini Solène anamkataa. Hayes anaamua kuacha saa yake pale, yani makusudi kabisa kama kaisahau hivi, na baadaye anatumia namba ya Solène ambayo alipata kwenye risiti ya mauzo ya sanaa, anamtumia ujumbe akimwalika New York. Wakati huo Izzy akiwa kambini wakati wa likizo. So Solène na anakutana na Hayes kwenye hoteli yake ambapo wanaanzisha uhusiano wa kimapenzi. Hayes anamshawishi Solène kujiunga naye kwenye tour hiyo hapo ya band pande za Ulaya, lakini anasisitiza kwamba uhusiano wao ubaki kuwa siri, yani hata kwa Izzy ambaye ni mtoto wa Solène asifahamu. So tour ya August Moon barani Ulaya inapoendelea, uhusiano kati ya Solène na Hayes unaendelea kukua, wakitumia muda mwingi pamoja kwenye hotel wanazokaa. Hata hivyo, wakati bendi inapumzika kusini mwa Ufaransa huko, Solène anakuwa hayuko comfortable, anahisi wasiwasi tu kuhusiana na tofauti ya umri wao kati yake yeye na wanawake wengine ambao walikuwepo kwenye hiyo safari, yani tunazungumzia wapenzi wa members wengine pia wa hiyo band. Umeona bana, wanachama wengine wa hiyo band ambao pia ni wanamuziki wanamueleza kwamba Hayes mara nyingi anakuwa anatumia mbinu za kudediketia nyimbo watoto wa kike na kwamba amekuwa na uhusiano wa awali na wanawake wakubwa kuliko yeye, kwa maana ya mishangazi na nini, ndo vitu vyake hivyo. So Solène akahisi kama kudanganywa hivi na kukatishwa tamaa, anaamua kurudi Los Angeles ghafla. Daniel ambaye amesikia tetesi kuhusiana na uhusiano wake na Hayes anamhoji, lakini Solène anakataa kuwa walikuwa pamoja. Muda mfupi baadaye, picha za paparazi bana kuhusiana na uhusiano wao zinaanza kusambaa mitandaoni, zikimletea Solène usumbufu mkubwa sana anapokwenda kumchukua Izzy kambini. So unafahamu kwamba Izzy pia lazima akasirike kuona mamake ana trend kuhusiana na issue za mahusiano na kijana mdogo sana na vitu kama hivyo hapo eh. Sasa anamkuta amekasirika kinoma kwa kudanganywa, lakini baadaye anamuelewa na kumsamehe mama yake. Si unajua anasema kwamba age is just a number eh? Kwa hiyo Izzy anaamua kumuelewa mama yake na anamsamehe. Solène anaamua kumtembelea Hayes studio anaporecord na wanaamua kuhuisha uhusiano wao tena, safari hii hapa wakiweka wazi kwa public kwamba wana date. Solène na familia yake bana wanaamua kufuta akaunti zao zote za kwenye mitandao ya kijamii kutokana na pressure ambazo wanazipokea kutoka kwa maoni ya watu wengi sana. Unajua Hayes ni mtu maarufu, si ndio eh? Kwa hiyo maoni yanakuwa ni mengi sana, spana, matusi na vitu kama hivyo ni vitu ambavyo vinawafanya kufuta akaunti zao zote za mitandao ya kijamii. Daniel anazungumza na Solène kuhusiana na athari za uhusiano wake na Hayes kwa Izzy ambaye anakumbana na changamoto nyingi sana akiwa shuleni. Watu wanamsema sana, watu wanamcheka, lakini Solène akifikiria maslahi ya binti yake anaamua kumaliza uhusiano wao tena. Yaani anakuwa kama haelewi hivi, kuna zile kuingia na kutoka ili kuweza kuweka hali sawa tu mwanae asipate shida shuleni. Hata hivyo, Hayes anamtembelea nyumbani na kupendekeza warudi pamoja baada ya miaka 5 mara Izzy atakapomaliza shule. Katika ziara hiyo, Hayes anaacha saa yake tena kwa Solène. Sasa miaka 5 baadaye, Izzy akiwa anaishi pande za Chicago, Solène anamuona Hayes akifanya maonyesho kwenye The Graham Norton Show akisema kwamba anapanga kumtembelea Los Angeles, na Hayes anarudi kwenye jumba la sanaa la Solène. Wanakutana tena kwa furaha, wakifurahia muungano wa upendo wao uliodumu kwa muda mrefu sana. So hii inakuwa inaonyesha kwamba kuna wanawake wengi ambao wanapitia situation kama hii kutokana na umri ambao wako nao. Wanawake ambao wako kwenye umri wakati ambao wanatafuta maana ya maisha na furaha mpya pia baada ya ndoa zao kuvunjika. So mapambano yake ya ndani Solène, lakini pia changamoto ambazo anakutana nazo kwenye jamii yanaonyesha hali halisi ya wanawake wengi ambao wanajaribu kuleta uwiano kati ya majukumu ya familia, kazi na maisha binafsi pia. Huyu ni kati ya mhusika ambaye kwenye hii movie bana ameupiga mwingi sana. Anne Hathaway amevutia sana kwa sababu ya ukomavu wake, udhaifu wake, lakini pia hiyo ni udhaifu wa kibinadamu ambaye kila mtu anaweza akawa yuko nao, na safari yake ya kugundua pia upendo na kujiamini tena. Hii hapa ni kati ya movie ambazo unaweza ukazichagua na kuzitazama mwaka huu hapa, zimefanya vizuri sana kutoka kwa Anne Hathaway kama mhusika mkuu. So kwa recap ya movie kali kama hizi hapa, endelea kukaa kwenye YouTube channel yetu, subscribe, turn notification on ili kila kitu kiweze kukufikia wa kwanza kabisa.